Tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, Harmonize aliweza kustaajabisha ulimwengu baada ya kumvisha pete mwanamke anayejulikana kwa jina la Kajala Masanja. Watu walikuwa wanatamani kufahamu vitu vingi sana baada ya Harmonize kuposti moja ya jina katika ukurasa wake wa Instagram alilolipa jina la Late Lunch. Watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana, kuna tukio gani ambalo linakwenda kutokea kwenye hiyo late lunch ambayo Harmonize aliweza kuitambulisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, na alisema kwamba hiyo late lunch itafanyika tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Watu wakabaki na sintofahamu na kujiuliza maswali mengi sana, ni nini ambacho kinakwenda kufanyika katika hiyo late lunch. Wapo ambao waliweza kubashiri na kusema kwamba Harmonize huenda akaenda kumvisha pete Kajala Masanja, lakini the end of the day hilo ndo liliweza kutokea pale Serena Hotel, na watu wengi walishuhudia hilo tukio, na baadhi ya clip ziliweza kutembea katika mitandao ya kijamii, ziliweza kusambaa, kila mtu aliweza posti, na mtu ambaye aliposti kwa wingi sana alikuwa ni Mwijaku, na tunafahamu kwamba Mwijaku na Harmonize, ukimzungumzia Harmonize kwa Mwijaku, lazima Mwijaku atampambania vile ambavyo yeye anaweza kumpambania, kwa sababu ameonyesha kwamba yeye ni shabiki nambari 1, shabiki mkeleketo wa Konde Gang. Sasa Mwijaku aliweza kuposti hizi clip na ziliweza kusambaa kwenye mitandao mingi sana ya kijamii, lakini mbali na Mwijaku, hasa peji mbalimbali za udaku pia ziliweza kuposti hizi clip na zilienda viral sana. Sasa leo kwenye pita pita zangu bwana, niliweza kupita kwenye ukurasa wa Harmonize huko Insta story, nikakuta moja ya video clip ambayo Harmonize aliweka kwenye Insta story yake, ilisikika sauti ya Kajala Masanja ambapo alikuwa anamuita Zuena. Huyu Zuena ni moja ya mpishi ambaye amekuwa akimpikia Harmonize kwa muda mrefu kidogo, tunafahamu hilo, na tumeshuhudia mara kadhaa Harmonize alikuwa akiposti clip kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii akiwa anamuita huyu dada Chef Zuena. Hizi tuliziona sana. Sasa unaambiwa kwamba sasa hivi Kajala Masanja pamoja na Harmonize ni pika pakua, ni rasmi kabisa. Ni mtu na mpenzi wake, kwa sababu tayari Harmonize ameweza kumvisha pete bidada Kajala Masanja. Kwa hiyo tayari ameweka kifunga uchumba, ama tunaweza kusema kwamba ameweka funga break ama kustopisha watu wengine ambao watataka kumfuata Kajala na kumapproach. Kwa hiyo Harmonize ameweza kufunga milango yote, na sasa hivi yeye ndo anatambulika kwamba ndiye mtu sahihi wa bidada Kajala Masanja, ndiye mchumba halali wa Kajala Masanja. Sasa ilisikika hii sauti ambayo Kajala Masanja alikuwa akimuita huyo dada wao wa kazi, ama dada ambaye amekuwa akifanya shughuli zote za nyumbani kwa Harmonize. Sasa hebu tukaisikilize sauti ya bidada Kajala alipokuwa akimuita Chef Zuena kama tulivyozoea Harmonize alivyokuwa anaita, na hivi ndivyo Kajala Masanja alivyokuwa anamuita dada Zuena. Hii hapa sauti ya Kajala Masanja alipokuwa anamuita Chef Zuena. Sasa hiyo ndo sauti ya bidada ama mwanamama Kajala Masanja, na kama ulivyomsikia Kajala alikuwa anamuita Chef Zuena. Sasa hatufahamu ni kitu gani ambacho labda alikuwa anataka kumwambia ama kumwelekeza ama kitu gani ambacho alikuwa anahitaji. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza Kajala anaishi peke yake ama wote wanaishi pamoja, kati ya Kajala Masanja na Harmonize wanaishi pamoja ama kila mtu anaishi kivyake. Sasa kwa hii video clip ambayo Harmonize ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ametuthibitishia kwamba yeye na Kajala Masanja hivi sasa wanaishi nyumba moja, yani wamekuwa ni bwana na bibi kabisa, kwamba pika pakua. Kwa hiyo kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kati ya Harmonize na Kajala Masanja bwana ni iko, na sisi kama wanazengo tunasubiria kwamba muda muhafaka ufike tumuone Kajala ndani ya shela na Harmonize ndani ya suti wakiwa kwenye sherehe kubwa kabisa ambayo itahudhuriwa na watu mbalimbali maarufu. Hapa tunamaanisha ni harusi ambayo sisi tunaisubiria kutoka kwa wawili hawa. Sisi tunaisubiria harusi kutoka kwa wawili hawa kwa sababu tayari wao wenyewe wameweza kuthibitisha kwamba ni wachumba halali. Kwa hiyo Sisi tunachosubiri ni ndoa iweze kupita, kwa sababu ukitoka kwenye masuala ya uvishwaji pete ya uchumba, basi kinachofuata ni ndoa, na kama ndoa hakuna, kwamba utabaki uchumba sugu, hatufahamu. Kwa hiyo ila tunalolisubiria kwa hivi sasa kwa hamu zaidi ni ndoa. Wewe una lipi la kuniambia kuhusiana na sauti ambayo iliweza kusikika ya bidada Kajala akimuita Chef Zuena? Unahisi kwamba Kajala alitaka kumwambia nini Chief Zuena? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama BONA, yani Bona TV. I'm got the name on the MRC, niite VVIP Sun. Ukiniita Vida Mswahili inakuwa vyedi zaidi. Ama nini? Good day.